Chafu, damu chafu.
Wewe nyumbani kwangu utoka kufanya nini? Hebu niachie. Oa. Oa, niachie.
Nimetoka kumwambia kile kitu ambacho nimekizungumza kwa mke wangu. Nisikilize. Maisha yangu mimi na mke wangu, niachie mimi na mke wangu, usiingilie maisha yangu na mke wangu. Unatakiwa utambue kwamba wewe ni mke wangu na yeye ndugu yangu. Kuna vitu tofauti hapo.
Sasa niachie.
Na kwa mara mwanzo na ya mwisho. Mwanamke wangu yoyote wewe ni shemeji yako. Nisikilize. Napokuwa nagombana na mke wangu usiingilie kuharibu. Utakuja kuumizana.
Hebu niachie.
Nafikiri umenielewa. Sitaki kuingilia mambo yangu yote ile. Mimi nimechagua maisha yangu na wanawake. Niache mimi na maisha yangu. Nimekuonya kwa mara mwanzo na ya mwisho. Usicheze katika njia zangu.
Wewe nini wewe? Leo unajifanya mbabe mwanaume kumbe unalelewa. Naacha kufanya vitu vyako unalelewa. Mwanaume anaishi mwenyewe, sio mwanaume analelewa. Mwanaume analelewa, wewe nini? Mwanaume analelewa wapi wewe? Wewe nini wewe, rangi tu hiyo.
Vipi uko umeona? Hamna mkuu. Ah, mbavu kabisa wa vijana. Ah, shit.
Naona wameshatukimbia.
Ah.
Okay.
Tunafanyaje mkuu?
Tuondokeni.
Ah, okay.
Sasa wataisoma namba, sisi ndo damu chafu.
Hakuna kumkamata mtu hapa, hii ligi ni kubwa.
Hao ni wachumba tu na watu tuweza. Yaani wataisoma namba, haina bado yani. Au sio?
Tuamshe.
Afande, kuna wasiwasi na huyu dada.
Oya oya, ni aje hapo?
Fresh Malinga, karibu.
Asante.
Karibu mzee.
Asante. Vipi mwanangu?
Ah, fresh I see.
Jua kali kinoma mwanangu.
Vipi, uko sawa kweli?
Mwanangu yule mke wa mtu ananichanganya kinoma. Ananipasua kichwa, sijui ameniloga. Muda wote yani namfikiria yeye, namuwaza yeye tu yani hata sielewi hapa.
Lakini mke wa mtu ni mzinga wenye asali. Jiandae kupambana na nyuki. Na ukibugi step tu umekufa mwanangu.
Mwanangu yani mi pale lazima nilambe. Afu ukizingatia mme wake tuna bifu la muda mrefu sana. Kwa siwezi ukubali kabisa, lazima nipite pale. Wewe mwenyewe si unaelewa hapa mnaga kufeli.
Mambo zenu?
Safi mrembo, karibu.
Asante. Nimeipenda ile hapa.
Aili?
Shilingi ngapi?
Hii utanipa 10,000 mrembo.
Mimi ni 8,000.
Naona hana shida, sikupotezee muda, tuwahi kituoni. Okay.
Oya, tupiteni huku huku pa moto.
Hivi wewe ni nani alikwambia umfungulie chupa mlango?
Ha? Sasa kwa nini simfungulie? Si ndugu yako yule? Eh?
Kwa hiyo kama ndugu yangu yeye hapa ni kwake hapa. Yaani anakujaje kwangu bila taarifa? Alafu na wewe unamfungulia tu mlango. Au mna yenu nyinyi?
Sikiliza. Wewe ndio chanzo haya yote. Unamkuta mwenzio anagombana na mke wake. Badala wapatanishe, ndo kwanza unawagombanisha. Au unamtaka shemeji yako wewe? Eh?
Unasemaje wewe? Nakuuliza unasemaje?
Yaani sio nasemaje? Kwani uongo wagombanishi wewe? Maana wewe ni ndugu yao, ulipaswa kuwa suluhisho. Lakini ndo kwanza unaharibu. Upoje?
Hivi wewe unatoa wapi wewe ujasiri wa kuniongelesha mimi hivyo? Umeota mapembe sasa. Unaropoka tu unaongea unavyotaka wewe. Ushakuwa baba humu ndani? Sinakuuliza wewe. Ushakuwa baba humu ndani?
Bwana, sikiliza. Nishakuzoea na hizo tabia zako mbovu mbovu. Kuna lingine.
Nachukua hii 8,000 lakini naomba unisaidie na namba yako ya simu, maana nimekuelewa kinoma.
Bro, mimi ni mke wa mtu, siwezi kuwa na mwanaume mwingine.
Mume wako mimi namjua, ni mwanaume wa maji mama. Si utapata tabu sana kwenye ndoa yako. Alafu kingine, sisi wauni waga ni waaminifu sana kwenye mahusiano. Show zetu waga ni za kibabe. Cheki mduka huu, si utaishi maisha kitonga mrembo. Nipe nafasi basi mrembo.
Nitakuja kukupa siku nyingine.
Kwa vile nimekuuzia mfagio kwa 8,000, huo ni uongo.
Sikia bro, mimi si mwanamke mwepesi na sio mwanamke malaya kama unavyodhani wewe. Kama vipi, rudisha fagio lako, naomba pesa yangu.
Baridi usiamshe hao, lala potea basi.
Nyoo, kazi kudakia dakia, utakuja ufe vibaya.
Muone.
Oa vipi babu?
Kawaida mzee.
Basi mimi nashuka mtaani mara moja.
Haina noma.
Nini?
Dodo hapatikani kwenye simu. Mkuu wa chuo alipiga simu akasema hapatikani Dodo mwezi mzima. Nyumbani pia hayupo. Kiufupi Dodo hapatikani.
Ndio maana auntie alinipigia simu alafu sikupokea simu yake. Okay? Haya hayakuhusu. Haya ni ya kifamilia. Nakupa onyo, nakupa onyo. Ole wako nimuone chupa kati ya miguu yake pale kwenye ule mlango, alafu ukamfungulia. Wewe na yeye mtaongozana.
Humu ndani hakuna mtu yote muhimu mwingine zaidi yako. Lakini pia nataka ukumbuke una damu yangu.
Kwa sasa tulishaachana. Na wewe ni mwanaume dadangu na unaishi na dadangu. Unataka ngombana na dadangu, si ndio?
Sikiliza, bado nakupenda sana. Lakini pia kumbuka tamaa zako ndizo kufanya uondoke nyumbani kwangu na damu yangu. Sikia, kwa sasa hivi humu ndani tubaki wawili tu, you and me. Nadhani ndo wakati sahihi wa kukumbukia penzi letu. Nimemisi sana vitu vyako. Nimemisi maudambwi udambwi.
Nimemisi utundu wako. Nipo chumbani kwako na kusubiri. Ole wako usije, nitaharibu. Nakusubiri.
Habari zenu?
Safi, karibu.
Asante. Naitwa Shushu Mgima, ni mkazi wa Tegeta Magosi wa zamani. Nimepata taarifa kwa dadangu wa kazi kwamba mnanitafuta, so nimekuja kuwasikiliza.
Shushu tunayemtafuta sisi tunamjua na anamiliki vijana ambao wanaitwa damu chafu. Shushu tukimuona tunamjua, sio wewe, usichelee akili.
Shushu ambaye mnamtafuta, ambaye mmekuja kwangu ndo mimi hapa.
Binti, una tatizo la akili? Tunakutafuta Shushu, unakuja wewe. Ondoka, tusije tukakuweka lock up. Usitupumbaze bwana. Ondoka haraka sana.
Kama Shushu mnayemtafuta sio mimi, ni sawa. Have a nice day.
Mkuu, naona mtumiwa amejileta mwenyewe.
Yes. Katoka hapa muda sio mrefu. Ni yeye akamatwa haraka sana.
Sawa sawa mkuu.
Damu chafu, damu chafu, damu chafu, damu chafu, damu chafu.
Ila Chupa, dada akijua kile ambacho tunakifanya atakuja kukuua.
Wala usiogope. Mimi ni binadamu tena mwanaume shupavu. Mwanamume haogopi kufa. Lakini pia siwezi kuogopa kufa kwa ajili ya mwanamke mzuri kama wewe. Na si mzuri tu, mwanamke ambaye umeniletea mtu duniani. Mwanamke ambaye unamiliki damu yangu. Wewe ni mtu muhimu sana kuliko mtu yote katika maisha yangu. Nataka ujue kwamba nisingeweza kubali na sitokubali kuishi nyumba moja na wewe pasina kuendeleza penzi letu. Leo nimeenjoy sana. Nimekumbukia penzi letu lililokuwa tamu sana. Mpaka leo sijapata mwanamke mzuri na mtamu kama wewe. Hakika leo imekuwa siku nzuri sana. Kitu kimoja ambacho natakiwa kujua, siwezi kukubali kuacha kuwa mbali na wewe, ila tu inabidi kuwa na siri kubwa sana. Nitakuwa nakuja humu katika mazingira kama haya ambapo hakuna mtu yote humu ndani. Sijui umenielewa? Wewe ni mzuri, ni mtamu sana baby.